Asante kwa chapati, asante kwa kuni.
Na mtazamaji wa ZCTV, mara tu baada ya kupata hizo burudani za kutosha, wakati tulikuwa tumetoa pale mwanzo, tumekupa yale maelezo mafupi ama zile habari ndefu ndefu na nini ambacho kwa kinaendelea, ila kwa sasa tulikuarifu pia tutakuwa tuna wageni na ndio tuko nao hapa kwa ajili ya maongezi ya asubuhi kama ambavyo ilivyo ada na desturi ya kipindi hichi cha Kumepambazuka. Na leo hii basi tunao wanaharakati hawa, watu ambao wanahusu masuala ya sheria, ni wanasheria kiufupi, na zaidi ya yote ni kwamba tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya watoa huduma za msaada wa kisheria katika kuwafikia wananchi. Je, nafasi hizi zikoje? Karibuni sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante.
Na kwa pamoja labda tungeanza kujitambulisha, wananchi wakapata kuwajua, labda ni nani na nani leo tuko nao hapa.
Asante, mimi naitwa Sabahi Bakari Hassan, ni msaidizi wa sheria kutoka wilaya ya Kati.
Okay.
Na mimi naitwa Ali Haji Hassan, ni afisa sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kupitia Idara ya Msaada wa Kisheria Zanzibar.
Okay. Na tulikuwa tunahitaji ufafanuzi, tungepata kwa ufupi tu kuhusiana na huu msaada wa kisheria. Je, ukoje?
Asante ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia msaada wa kisheria ni huduma inayotolewa kwa wananchi bila ya malipo yoyote au kwa gharama nafuu. Huu ndo tunaita msaada wa kisheria, na wanaopata huu msaada ni wale ambao hawana uwezo wa kuweza kulipia gharama za kisheria. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanastahiki kupata hizi huduma za msaada wa kisheria.
Okay.
Na hizi huduma za msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria yetu namba 13 wa mwaka 2018 inazungumzia kuhusiana na swala la ushauri wa kisheria, msaada wa kisheria, uwakilishi wa mahakamani, lakini vile vile elimu ya kisheria na uhamasishaji. Kwa hiyo maeneo haya manne ndio tunasema kwamba hizi ndizo huduma za msaada wa kisheria.
Okay. Na katika ile siku za sheria, siku kuelekea siku ya msaada wa kisheria, mnakuwa mnatoa taaluma na watu wanafahamu labda na kwa kiasi gani?
Tunatoa taaluma kwa sasa ambapo kuna idara ya msaada wa kisheria, tuna siku maalum, tuna wiki maalum ya wiki ya msaada wa kisheria, na lengo tunataka kuwatoa elimu kwa wananchi kuweza kuelewa vipi huduma za msaada wa kisheria zinapatikana, kuna changamoto gani, kuna mafanikio gani, na ukizingatia kwamba wananchi wengi ambao wapo katika nchi yetu ni ambao hawana uwezo wa kuweza kulipia zile gharama, kama tunavyofahamu kwamba gharama hizi saa nyingine zinahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta mwananchi kutoka kijijini au mtu yuko mjini, lakini hana uwezo na tayari haki yake imedhulumiwa, afanye nini? Kwa hiyo tunamwambia maana yake kwamba bado una nafasi ya kuweza kupata msaada bila ya kuwa na uwezo.
Bi Sabahi, labda ungetueleza kwa kinaga ubaga, tungepata kujua kwa umaizi kabisa, ni upi jumuiya ya wasaidizi wa sheria, hususan tukilenga katika wilaya ya Kati?
Asante. Wilaya ya Kati tuna jumuiya ya wasaidizi wa sheria ambayo kwa ufupi inaitwa SEPAU. Hii ndio tuko katika wilaya ya Kati, na kazi tunazofanya kama alivyosema Alhaji ni kutoa msaada wa kisheria, kutoa elimu ya kisheria, kusikiliza matatizo mbalimbali ya wananchi, kwa mfano migogoro ya ardhi, kugombania viwanja, kutatua migogoro ambayo haihitajiki kwenda mahakamani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaitatua bila kufika mahakamani. Kusikiliza kesi mbalimbali ambazo hasa za madai na za jinai, mfano za kubakwa, kulawiti, kudhulumiana viwanja, yani mambo mbalimbali ya kijamii sisi tunayasikiliza na tunayatolea ufafanuzi bila malipo yoyote.
Na kwa labda kwa kiasi gani? Kwa sababu hivi kesi za viwanja, hata kubakwa na kulawiti ni kesi ambazo ni nzito na mara nyingi unakuta kwamba zinajitokeza katika maeneo mbalimbali huko ambako ulikolenga, wilaya ya Kati. Mnaziingia vipi?
Kwa mfano kesi za kubakwa au kulawiti au udhalilishaji, hizi ni tunachukua bado zile kesi tayari ni kesi za serikali.
Yeah.
Sisi tunazisimamia haki itendeke, kwa sababu tayari mtu anapofikwa na kadhia ya mtoto wake kubakwa, kufanywa udhalilishaji, Tayari anakuwa ule mtu kama ana mshtuko.
Mm.
Kwa hiyo sisi sasa tunampa ushauri nasaha, tunamuongoza jinsi ya kupata haki yake na kuzisimamia, kwa sababu tayari mtu mwingine atasema mazali mwanangu amebakwa, siendi pahali, siendi popote, nitakaa nitamwachia Mungu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nikienda labda pengine polisi, mahakamani, naona sioni faida. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kumuongoza.
Mm. Na mulishakutana na hiyo hali, mulikutana nayo na mifano hanuai?
Hali tunakutana nayo. Tunayo mifano mingi tu, kwa sababu tayari mtu mwenyewe anabakiwa mtoto wake, anadhalilishwa mtoto wake, anakwenda polisi.
Okay. Mm.
Anapokwenda polisi kuwa haelewi kule polisi anafanyiwa nini, anaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa, kesi iko kwa DPP, kesi iko polisi. Kwa sababu ule mtu anafika pale anakata tamaa. Kwa hiyo sisi tunaongozana naye mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka polisi na kusikiliza shauri lake. Jamani, ili shauri liko hivi, liko wapi? Kwa hiyo polisi wanatuambia sasa hivi liko kwa kituo, liko kwa DPP, lishafika mahakamani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa yule mtu tunakuwa sisi tunamtuliza, kwa sababu tayari anakuwa na wasiwasi, labda kesi yangu imeshapigwa na chini.
Yeah.
Kwa sababu yule mtu sisi tunamtuliza, tunamwambia tulia, kesi yako iko pahali fulani na inaendelea vizuri.
Mm. Okay. Ni kesi ambazo zinahitaji matumaini makubwa sana, lakini ni vitu ambavyo na mengine mtu inawezekana kwamba akavunjika moyo wa moja kwa moja akatama ya.
Matumaini kwa sababu kweli anakata tamaa.
Okay.
Ni wengi wanaokata tamaa.
Okay. Alhaji, labda nikirudi kwako unaweza kutupa ufafanuzi pia kuhusiana na huduma za msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria katika msaada huu. Je, ni uko kwa kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Pale mwanzo kwamba nilisema kwamba kuna zile huduma za msaada wa kisheria.
Yeah.
Sasa hizi huduma zinatolewa na nani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria yetu na wapi zinapatikana?
Na wapi zinapatikana? Mm.
Asante. Kwanza nipende kuwafahamisha wananchi kwamba Wizara ya Katiba na Sheria kupitia idara ya msaada wa kisheria ndiyo inayo dhamana ya kuweza kuratibu, kuendesha na kusimamia masuala ya utoaji msaada wa kisheria Zanzibar. Kwa hiyo hawa watoa huduma za msaada wa kisheria ambapo kwa mujibu wa sheria yetu ni taasisi au jumuiya ambapo zinatoa huduma za msaada wa kisheria. Taasisi ni kama vile Zafela, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake, Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar, jumuiya hizi za wasaidizi wa sheria ambazo zimo kila wilaya Unguja na Pemba.
Okay. Yeah.
Lakini vile vile mtu kwa mujibu wa sheria yetu namba 13 wa mwaka 2018 imefafanua kwamba katika kifungu cha 9 kifungu cha pili kwamba mtu anaweza kusajiliwa kama mtoa huduma za msaada wa kisheria ikiwa mtu huyo ni wakili, mwanasheria, msaidizi wa sheria au wakili. Kwa hiyo hawa wote ndio tunawaita watoa huduma za msaada wa kisheria.
Okay. Huduma za kisheria.
Kwa hiyo hawa wote ambao tumewataja, kama nilivyosema mwanzo kwamba wanatoa hizi huduma bila ya malipo yoyote ili kuweza kuwafikia wale wananchi. Kama tunavyosema kwamba mada yetu inasema kwamba nafasi ya hawa watoa huduma za msaada wa kisheria katika kuwafikia wananchi, kwa sababu kabla ya kuanzishwa idara ya msaada wa kisheria kulikuwa kuna changamoto kubwa na kulikuwa hakuna chombo cha moja kwa moja cha serikali kinachosimamia masuala ya utoaji msaada wa kisheria. Kwa hiyo tunaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kuanzisha idara hii ambapo kwa sasa ina mwaka mmoja tu, imeanzishwa mwaka jana 2019 na mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 6 tumetimiza mwaka mmoja.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa sasa ndio tumo katika kuwasimamia hawa watoa huduma za msaada wa kisheria kuhakikisha kwamba paralegals hawa ni moja katika hilo kundi la hawa watoa huduma za msaada wa kisheria.
Paralegal. Yeah. Okay. Na mashirikiano yenu idara na hizi asasi ambazo umezitaja yakoje? Kwa mfano labda Zafela, TAMWA na baadhi ya sehemu nyinginezo ambazo ni wanaharakati katika kutetea haya mambo ya kisheria.
Mashirikiano ni makubwa kwa kuwa kwamba kila tunapofanya shughuli mambo mingi tunawashirikisha.
Mm. Okay.
Kuwashirikisha kwetu kunapelekea mafanikio ya idara na wizara kwa ujumla, kwa sababu bila ya wao kuwa bega kwa bega na sisi, basi unakuta ile kazi ya kuratibu, kusimamia itakuwa ni ngumu.
Okay. Yeah.
Na vile vile wanapofanya mafunzo mbalimbali, basi tunashiriki, tunaona vipi kazi zao wanafanya, kwa sababu sisi tunawasimamia.
Yeah.
Maanake tunawasimamia, kuna miongozo mbalimbali inatolewa kuhakikisha kwamba wanaenda vizuri, lakini vile vile tunawashauri tunapoenda katika mafunzo, tunapoona labda pana kitu kunahitaji kuweza kuimarishwa kwa lengo la kuleta kuimarisha vizuri na kuweza wananchi kwa kupata hizo huduma, basi tunawasaidia.
Yeah.
Lakini vile vile wao wanapopata na tatizo lolote lile, basi wanatupigia simu na tunawasaidia. Kwa hiyo kuna mambo mingi ambayo tunafanya nao kazi pamoja.
Nilikutana na changamoto, kuna baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanazungumzia kuhusiana na huduma ambazo walikuwa wanazipata kupitia katika kituo cha huduma za sheria ambacho kwa sasa kituo kile kimefungwa, na walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanapata urahisi sana katika kutatua yale yao.
Ndio.
Wakawa hawajui sasa baadhi ya hawa maparaligo wanawapata wapi na inakuwa iko vipi, utaratibu ukoje.
Wako wapi? Wanawapata wapi? Ndio.
Na nyinyi pia mmezungumza kwamba mnafanya kazi na hawa hizo asasi pamoja na wanasheria ambao tuseme ni mawakili. Kwa mtu ambaye mmoja mmoja kama ni wakili, mwingine anakuta labda sio wakili wa serikali, ni mtu ambaye yuko kasoma tu kawaida.
Ndio.
Hawa mnafanya nao kwa vipi ikiwa kama na nyinyi ni idara kwa kiasi gani? Na hata hawa watu ambao walikuwa wanashughulika na watu wa huduma za kituo cha sheria, mlikuwa nao labda mahusiano nao kwa kiasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema kwamba kwa sasa Zanzibar kuna jumuiya mbalimbali za wasaidizi wa sheria ambayo tunashukuru katika nchi yetu kila wilaya, na tunashukuru kwamba wasaidizi wa sheria wamo katika shehia nyingi, na kwa kila jimbo la uchaguzi maanake utaangalia utakuta hao wasaidizi wa sheria wapo.
Yeah.
Na sasa sheria imempa mamlaka mkurugenzi kuweza kuchapisha daftari la watoa huduma za msaada wa kisheria, ambapo hili daftari litapokamilika ndio tupo katika harakati za kuweza kufanikisha hili. Kwa hiyo baada ya kukamilika hili daftari litasambazwa katika vituo mbalimbali vya polisi, kwenye shehia, kwenye halmashauri, kwenye vyuo vya mafunzo. Kwa hiyo ina maana mtu anapoenda kwenye shehia yake tayari kutakuwa kuna namba za wale wasaidizi wa sheria ambao wanapatikana katika lile eneo. Kwa hiyo badala ya labda kama alikuwa anakaa Nungwi, labda alikuwa shazoea aende kituo cha huduma za sheria, sasa hivi labda bado hakipo. Kwa hiyo ana uwezo kule kule Nungwi, basi anaweza akapata hiyo huduma. Lakini vile vile wananchi tunapofanya vipindi kama hivi, wakati mwingine wanakuja wizarani, labda anatoka Mfenesini anasema mimi nina tatizo lakini sina pa kukimbilia. Kwa bahati sisi tayari tunao namba zao wale wote wasaidizi wa sheria, tunampigia simu kule kule kwamba mbona katika eneo lako yupo msaidizi wa sheria. Kwa hiyo tunamuunganisha na yule msaidizi wa sheria, halafu anasaidiwa. Kama mimi alikuja mtu pale ofisini Mazizini kwamba yeye anatoka Mfenesini na anasema kwamba kesi yake imekwenda mahakamani na ameshinda, lakini hajapata ule mwenendo wa kesi na ni muda mrefu hajapatiwa mwenendo wa kesi, ili aweze hatua nyingine kama zipo basi ziweze kufuatwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikamuelekeza tu, nikampigia simu msaidizi wa sheria wa wilaya Kaskazini B, nikamuunganisha naye, akaenda mahakamani akamsimamia, kumuongoza kama alivyosema Bisabahi kwamba kuweza kuwaongoza.
Yeah. Yeah.
Na kwa bahati juzi alinipigia simu kwamba tayari amefanikiwa, amepata ule mwenendo wa kesi. Kwa hiyo tayari tumeona kwamba ni jinsi gani wananchi tunavyowasaidia na tunavyowaunganisha na wale watoa huduma za msaada wa kisheria ili kuona kwamba haki inatendeka. Lengo ni kuona kwamba wananchi wanapata haki zao, na hasa watu wenye mahitaji maalum.
Yeah.
Tuna watu wenye ulemavu, tuna wazee, tuna watoto. Hawa wote sheria ya msaada wa kisheria pamoja na ukiangalia kanuni zimewapa kipaumbele. Kwa hiyo tunataka kuona watu wenye mahitaji maalum nao wanafaidika na msaada wa kisheria.
Okay. Mtazamaji wa ZCTV, hii ni Kumepambazuka ya Weekend, na kama ambavyo ilivyo ada na desturi tunakuwa tuna wageni na wageni wetu ndio leo hawa, na tunazungumzia kuhusiana na mada hii ya watoa huduma za msaada wa kisheria na hususan ukilenga katika kuwafikia wananchi. Je, inawafikia vipi na inakuwaje wananchi wanazifahamu hizo sheria? Bi Sabaha, nikirudi kwako, mnawafikia vipi wananchi?
Asante. Sisi tunawafikia kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, tunafikia kwa mikutano ya kawaida katika shehia, tunafikia katika vikundi vya ushirika vya kina mama, tunafikia njia kama hizi za redio, TV ili kuwakusanya wapate zile taarifa. Na pia tuna wao wenyewe wanatufuata katika Zile ofisi zetu, kwa sababu tunazo ofisi kwa sisi wilaya ya Kati, ofisi yetu ipo Dunga wilayani.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pale wanakuja ofisini wakiona ofisi Dunga wilayani, kati ya skuli ya Dunga na wilaya katikati pale pana ofisi yetu tumeiandika pale na namba zetu za simu zipo.
Dunga pahala gani pale? Ah, wilayani. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunawafikia na mtu mmoja mmoja, wengine wanatufuata wenyewe majumbani. Kwa hiyo hizo njia zote sisi tuna, kwa njia ya midahalo, kwa njia ya michezo, kwa njia ya honjera, yani njia mbalimbali zote zile tunahisi hizi zinawafikia wananchi, zote tunakwenda nazo.
Na tukiangalia katika swala la midahalo, mshaandaa event, shughuli kama hizi mara ngapi kiasi cha kwamba, kwa sababu ni tangu kuanza hii jumuiya niseme mmeandaa mara ngapi na mulipata idadi ya una takwimu sahihi ambao watu ambao walikuja pale katika mahudhurio na hawa akawa kila mmoja ni mjumbe wa kwenda kuwasilisha wenzie? Lakini chengine ambacho nataka kujua kuhusiana na hii vipi mnapokea, kwa sababu ama mnachokitoa ni taaluma, sawa, eh? Lakini mnapata mrejesho kuhusiana na kile ambacho mnachokitoa?
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa njia ya mdahalo tayari tumeshafanya mara moja.
Okay.
Tumefanya kwenye shehia, tukawaita viongozi, tukawaita na wananchi, tukafanya michezo pale mbalimbali, na wananchi walikuja kwa wengi, na pia wakauliza maswala na sisi tukawajibu, na wengine wakaibua kesi hapo hapo kwenye mikutano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuliona wale wananchi wamefaidika.
Okay. Yeah.
Unajua kuna watu wengine hawapendi kusikiza redio hivi, lakini akisikia mikutano ni wepesi kwenda.
Mm.
Kwa hiyo walikuja watu wakauliza maswala na sisi tukawajibu, wengine tukachukua hatua hapo hapo kuwasaidia, kwa sababu kuna kesi nyingine kwa sheha tu inamaliza, lakini mtu haelewi mpaka aende polisi.
Okay. Unaweza kunipa labda mifano ya kesi ambayo ulikutana nayo ama mlikutana nazo na nyinyi mkajaribu kuzitatua? Unaweza kutuelezea kuna mnasaba ambao mlikuwa mliushuhudia ama ushuhuda? Okay.
Tunazo. Kwa mfano hiyo kesi ilikuwepo, yani ni ya mke na mume.
Aha.
Mke na mume wale, saa mke alikuwa, yani mume alikuwa hampi haki mkewe.
Mm.
Sasa mkewe yule alikuwa hajui kitu gani. Sasa ndo amekaa, sasa ikafika pahali yule mwanamke na mwanamume hawasemi, mtu na mumewe. Sasa ikafika pahali yule mwanamke akawa kishachoka tena kuvumilia ile hali ya nyumbani, ikabidi atutafute sisi. Kuja ilikuwa yule mwanamke anadai talaka, lazima apewe talaka.
Mm. Mm.
Sasa ile kesi kuisikia, ye mwenyewe kusikia kama sisi tupo, akaja tukaichukua ile kesi, tukamwita yule mume yule kuja, tukawauliza maswala huku na huku, kila mtu akasema sababu zake, kwa sababu ilikuwa pale talaka tayari inacheza wakati wote itoke.
Mm. Mm.
Sisi tukaisimamia, tukawaongoza, tukawapatanisha. Kwa hiyo wale watu wakarudi katika ndoa yao kwa usalama, wanaendelea mpaka sasa hivi na wako vizuri.
Na wanaendelea mpaka sasa. Okay.
Sasa wametuletea shukrani kwa barua.
Yeah. Yeah. Kwamba paralegal wanafanya kazi kwa wilaya ya Kati ilikuwa mm.
Wanafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kesi ile haikwenda polisi tena, kwa sababu yule mwanamke tayari alikuwa anataka.
Lakini katika hili si kuna licha kwamba nyinyi mupo kwa ajili ya ni wasaidizi wa sheria, si kuna kesi za kama hizi za ndoa zinapelekwa kwa kadhi, mahakama kadhi, ama inakuwa vipi?
Ndio zinapelekwa, lakini sasa kule hatutaki ziende, ambazo tunaziweza sisi tunasuluhisha sisi, ambazo zile hatuziwezi, yani tayari ziko kwetu sie, sheria imetubana pale, zile ndio tunazipeleka mahakama ya kazi.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Yeah.
Lakini hizi za ugomvi, kanipiga, hakunipa chakula leo, zamu yangu leo kalala kwa mwenzangu.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa zile ndogo ndogo tunazisuluhisha na zinakaa vizuri watu.
Mm.
Tena ni nyingi tumesuluhisha, watu wamerudi kwenye ndoa. Kuna kesi ndogo ndogo, kwa mfano hizi za kugombania mipaka tu hivi, nyumba na nyumba, kanipandia mgomba hapa, uchochoro kapanda migomba, hapa nilikuwa nalima mie kachukua yeye.
Okay. Yeah. Yeah. Kwenye uchochoro. Mm.
Kwa hiyo zile zote tunazisuluhisha.
Mm.
Baadaye kama mipaka tunakwenda tunashirikiana na sheha. Kwa mfano hizi kama za mipaka, za viwanja, tunakuwa tunashirikiana na sheha.
Okay.
Sheha yeye ndo anakuwa msimamizi. Sisi sheha anakuwa kama sisi tunamsaidia sheha.
Kwa hiyo tukifika pale kama za viwanja, za vichochoro, za konde, kwa hiyo tena pale tunaika sawa na sheha anasimama. Kwa hiyo tunamaliza zile kesi bila kwenda polisi, bila kwenda mahakamani.
Na Bi Sabahi, unahisi changamoto kubwa ambayo mnakutana nazo nyinyi kama ni wasaidizi wa sheria hapo wilaya Kati ni ipi hasa?
Changamoto tunakutana nayo kubwa hasa kwa leo tunaita wapokea huduma.
Mm. Yeah.
Wapokea huduma wale, anakuja mtu na kesi yake yuko moto, na sisi tunamsimamia kwa nguvu zote. Kama polisi tunakwenda naye, pengine mahakamani tunakwenda naye, inafika pale anakwambia mie bora basi ile kesi bora basi niachie, kwa sababu wamekuja wale watu wameniomba radhi, alafu jirani zangu, kwa hiyo bora ile kesi niache.
Mm? Mm.
Sasa sisi tunakuwa tayari muda mrefu tumeutumilia kwake yeye, leo anakuja kutuambia ile kesi basi. Kuna mfano hivi juzi kesi imetokea
Lakini kiutu, kwa sababu kibinadamu, unajua sisi Zanzibar tuna ile ubinadamu fulani. Kwa hiyo unakuta fulani labda alikosea, yani inakuja tu nature kwamba mimi midhali kaniomba radhi, kwani tena tusimalize sana mimi kwani ina maana kitendo cha kwamba mimi kukuambia kwamba hii kesi isiendelee ni tatizo?
Kwa upande mmoja ni tatizo, kwa sababu pale mtu anapopata lile tatizo huwa anakuja kwetu, tunamuuliza vipi, tulimalize?
Eh. Mm. Mm. Pale ilikuwa muhma, mambo yalikuwa yako mengi, alikuwa nilikuwa sielewi na mimi nilikuwa na joto. Ndio maana
Tunampa ushauri vipi ili tulimalize, kwa sababu kule mahakamani polisi utatupa muda mrefu, hebu tuzungumzeni kama lile ambalo sio la jinai la kawaida, tuzungumze.
Mm, mm. Mm. Okay. Yeah.
Atakwambia mimi kwa hili sikubali, nitampeleka tu.
Mm.
Sasa mwenyewe akishatoa kauli hiyo, si inabidi tumuongoze, kwa sababu hata ukisema labda hatumfuati, yeye ndo mwenye kesi.
Mm.
Kwa hiyo tunampeleka, tukishampeleka, ikifika kule mshaanza hatua kila kitu, kama hospitali imeenda, polisi ishaandikwa pale, namba kashapewa, baadaye anakurejea, twende kule ukasaidie kufuta kesi.
Ndio.
Anakuja wewe msaidizi wa sheria.
Eh?
Ehe. Sasa sisi tunaambia kwa kesi unadhani wewe mwenyewe ndio nini, itabidi ukafute mwenyewe.
Mm. Okay.
Ehe. Kwa mfano juzi karibuni imekuja kesi, mama kapigwa na mumewe, kapigwa alafu akavuliwa nguo, alafu akawaita watoto wake wakubwa ambao wako form 1, form 2, njoni mumtizame mama yenu.
Mm. Eh? Mm. Subhanallah.
Yaani ni kesi inasikitisha kweli. Yaani mimi mwenyewe nimesikitika kwa vile mwanamke mwenzangu kadhalilishwa tena uwanjani na watoto wake wakubwa, akampiga akamvua nguo, akamwambia njoni mumuone mama yenu huyu.
Eh? Mm. Mm. Ndio. Okay. Da.
Sasa yule mama akaja kwa sheha. Kufika kwa sheha tu, maana sheha akipokea tatizo lolote anakuwa anatutafuta mle kwenye sheha.
Mm. Ndio. Mm.
Akaniita, Bisabai, kuna kesi hivi hivi hivi. Kwa bahati na yule mama nimemwambia aje jioni. Tukaenda yule mama tukamsikiliza, kusema kweli amesikitisha. Vipi mama, sasa unasemaje? Mimi mara hii sikubali, naenda polisi. Lakini mumeo yule tuna uwezo wa kumwita hapa na kuzungumza naye asirejee tena.
Mm. Eh. Eh.
Mimi basi bora niende polisi. Tukamshauri pale, mwisho akasema bora niende polisi.
Polisi.
Basi tukamuongoza, tukaenda polisi pale, akafungua faili, akaitwa yule mwanamume, ikabidi sasa afunguliwe kesi yule mwanamume.
Mm.
Sasa siku ya pili mama yule yule kaja tena.
Mm.
Mpaka sasa hivi bora nimsamehe kwa sababu ndo watoto, mimi sina pa kwenda, akiniacha watoto wangu watakuwa watazurura, kwa hiyo naomba bora ile kesi imalize.
Imalize.
Sasa kesi kwetu sie ishatoka, iko kituoni.
Mm. Na.
Ikabidi tena yule yule sie tulokwenda yule yule mama tumuongoze ende kule akafute ile kesi, na yule baba tena awekewe masharti makali pale polisi ili isije ikajitokeza tena.
Mm. Haya, Bwana Alhaji, labda nikirudi kwako, nataka kujua kuhusiana na mashirikiano ya wananchi katika wa Zanzibar, wananchi wa Zanzibar, maana ndio sisi hapa. Mashirikiano yetu yakoje katika eneo hili la huduma ya msaada wa kisheria?
Haya, mashirikiano yapo ambapo ndiyo haya yanatupa faraja, na ndio maana tunajaribu kutumia njia tofauti kuweza kuwafikia wananchi. Na sasa hivi tunapoona kwamba wananchi wengi wanaweza kuwaendea hawa wasaidizi wa sheria, wanapeleka matatizo yao, tunaona ni jinsi gani kwanza wananchi wanapokuwa na mwamko. Lakini jambo la pili, wanaonesha ni jinsi gani sasa tayari wanaonesha yale mashirikiano, kwa sababu tunafanya ile mikutano ya wazi kwenye shehia na sehemu nyingine. Kwa unakuta wananchi wanakuja, wanapokea ile taaluma na ile elimu ambayo tunawafikishia. Kwa hiyo mashirikiano yale Yanaimarisha huduma hizi za msaada wa kisheria kuona kwamba kila mmoja aweze kuwafikia. Na hata juzi nilihudhuria mafunzo ya huduma za msaada wa kisheria ambapo Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria Magharibi A walifanya pale wilaya kwa shehia tatu, Hawaii, Mchikichini na Mtofani. Kwa hiyo unakuta elimu iliyotolewa pale ilikuwa imewafikia wananchi wengi, na mimi mwisho nikawaambia kwamba waondoke na W3.
Okay.
W3 maana yake ni watu watano wapya. Kwa hiyo wananchi waliokuja wanafika 100. Kwa hiyo kila mwananchi pale akienda kuwafikishia watu watano, ile elimu iliyotolewa pale namna ya usajili wa ardhi, ina maana inaweza kuwafikia wananchi wengi wa maeneo ya Magharibi A yote, lakini vile vile wananchi ambao wako sehemu mbalimbali.
Yeah.
Lakini tunaamini wananchi sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kila mmoja akiweka status yake kwamba leo nimepata taaluma hii na mwingine akaiona, ina maana zile W3 zinaweza zikaleta mabadiliko makubwa.
Sana.
Kwa hiyo Magharibi A wakawa wamefanya, mkoani wasaidizi wa sheria mkoani wakawa wamefanya, wasaidizi wa sheria wilaya ya Kaskazini A ikawa wamefanya. Kwa hiyo jumuiya zote hizi zikiwa zimefanya zaidi ya 17 taasisi ambazo zipo Zanzibar, basi tunaamini wananchi wengi wanaweza zikawafikia hizi huduma, lakini italeta mashirikiano mazuri na wale watu wa huduma za msaada wa kisheria, kwa sababu ikijafika wakati tukiona kwamba wananchi hawaendi kwa hawa watu wa huduma za msaada wa kisheria, tutajua kwamba bado mashirikiano yako makubwa, hayako mazuri.
Yeah.
Lakini vile vile sisi idara ya msaada wa kisheria tunapokea malalamiko.
Mhm.
Tunapokea malalamiko ikiwa mwananchi ana lalamiko lolote kuhusiana labda la msaidizi wa sheria ameenda kinyume na maadili, tunapokea malalamiko hayo.
Yeah. Mara ngapi mshapokea?
Kwa sasa tangu tuanze bado hatujaweza kupokea malalamiko kwamba labda kuna msaidizi wa sheria ameenda kinyume na maadili. Kwa hiyo bado hatujawa na yale malalamiko makubwa kwa kuwa tunaanza, lakini kadri tunavyokwenda manake tutaweza kujua zaidi.
Mm.
Lakini kwa sasa bado hatujapokea malalamiko makubwa, labda mtoa huduma ameenda, watu wa huduma wameenda ni kwa hiyo bado lakini tunaamini kwamba kadri tutapopata basi tutajua njia gani ya kuweza ku
Mm. Wameenda kinyume. Okay. Yeah, Bibi Sabaya, labda nikirudi kwako, ni yepi mafanikio ya watu wa huduma za msaada wa kisheria? Mafanikio yakoje?
Asante. Mafanikio ni mengi.
Mhm.
Kwanza sisi wasaidizi wa sheria tumepata kutambulikana na wananchi wengi na serikali, kwa sababu baadaye, kwa sababu msaada wa kisheria upo zamani Zanzibar.
Mm. Baada ya muda mrefu sana. Yeah.
Kwa mfano mimi mwenyewe nimeanza toka 2007 kutoa msaada wa kisheria, lakini kipindi chote cholikuwa serikali haitutambui, tupo tu tunatoa kama kikundi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo faida tuliopata kwanza kutambulikana na serikali na kuundiwa sheria yetu maalum.
Okay.
Hiyo ni faida kubwa sana.
Yeah.
Alafu la pili, sisi wenyewe watoa msaada wa kisheria tumepata umaarufu, tumejulikana na watu wengi sana.
Mm. Okay. Ndio.
Nehe, wanatupongeza kwa zile, kwa sababu yani mpaka kesi za zamani watu wanazifufua na tunakwenda nazo na zinafanikiwa.
Mm.
Halafu faida ya pili tulopata, kwanza watu kutujua bila sisi kuwajua watu na wale watu kutuelewa, tupo wasaidizi wa sheria na shida zao zinakuja.
Mm. Okay. Mm.
Halafu faida nyingine tulopata kuwa baadhi ya matatizo mengi yaliokuwa yakiwakabili wananchi hawajui wapi waende, yamepatiwa ufumbuzi.
Ufumbuzi.
Kwa hiyo kila mwenye tatizo lake sasa hivi anatufata jinsi ya lile eneo alokuwa nalo.
Ah.
Kwa hiyo hizo ndo faida nyingi tulizopata.
Pale wilaya kati muko maparaligo karibuni wangapi?
Wilaya Kati katika ofisi yetu tupo tunajuana, tuko 22.
Mnajuana lakini. Ehe. 22. Na mmejigawa vipi katika kazi zenu?
22 tumejigawa kwa sababu kuna paraligo wamo katika shehia.
Mm.
Kila shehia, kwa mfano wilaya Kati shehia zetu 42, sisi tuko 22.
Mm.
Kwa hiyo kuna paraligo pengine ana shehia 3, pengine ana shehia 2.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tumegawana kabisa, tumeweka na nini letu pale drafti kwa wewe utashehia pengine Koani, Machui, Ubago atakuwepo mmoja, pengine Kidimni na pengine atakuwepo wawili.
Yeah. Mm. Yeah.
Yaani tumegawana hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wilaya Kati nzima tumeenea sote tupo.
Okay.
Na pamoja na changamoto zote Alhaji ambazo Bi Sabaha alizizungumza pale awali, alizoainisha, nataka kujua mnafikiri nini labda kifanyike katika kuondosha baadhi ya mambo ambayo hizi kadhia ambazo zipo kupitia katika maeneo haya ya msaada wa kisheria?
Kwanza, wananchi kuwa na imani na hawa watoa huduma za msaada wa kisheria. Pale watapokuwa wana imani nao, basi hawa itawapa faraja kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo hicho kitu cha mwanzo. Lakini cha pili ni kutoa mashirikiano ya dhati, kwa sababu saa nyingine mwananchi wa kawaida unamsaidia, unampa msaada wa kisheria, anafanikiwa, lakini haleti mrejesho kwamba kuna siku nilikuja na ukanisaidia na nimefanikiwa. Kwa hiyo kwa sasa
Na wapo ambao wamefanikiwa na kupotea na wamenyamaza kimya.
na wamenyamaza kimya. Kwa hiyo hii pia sisi itakuwa haitupi zile takwimu sahihi kwamba wangapi wamefanikiwa baada ya kuweza kuwasaidia.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu chingine. Lakini cha tatu ni katika viongozi ambao wapo katika zile shehia, katika wilaya, kushirikiana nao hawa watoa huduma za msaada wa kisheria, kuwashirikisha katika mambo mbalimbali ili waweze kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo haya yakifanyika kwa pamoja, lakini vile vile wahisani tofauti watapowasaidia, watapowajengea uwezo wadau mbalimbali, kwa sababu kuna ofisi, kwa ofisi zinahitaji mambo mbalimbali.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanaposaidiwa kuweza zile shughuli za ofisi, na hata saa nyingine wanahitaji wafanyakazi, watu watendaji pale, na wakati wengine inahitaji watendaji walipe na mambo mengine. Kwa hiyo ikiwa kuna watu ambao wana uwezo kuweza kuwasaidia, basi pia ni jambo zuri ambalo litapelekea kwamba wale wananchi sasa wanapokuja na hawa wapate nguvu ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo haya kwa pamoja yakifanyika, basi tunaamini kwamba hizi huduma za msaada wa kisheria zitaimarika kwa upande wa Zanzibar, lakini vile vile italeta faraja kwa wananchi, na kile kilio ambacho tunakililia kwamba haki itendeke, basi haki itaonekana na itakuwa inaonekana vile utendaji wake.
Yeah. Okay.
Hatima yake tutakuwa tunaimarisha utawala bora Zanzibar.
Bi Sabahi, kwa kumalizia second moja, una kipi cha kutaka kuambia Watanzania ambao kwa sasa wanakutazama kuhusiana na msaada wa kisheria?
Naam. Na mimi nataka kuambia Watanzania wote, yoyote anayepata tatizo lisiwe la kwake peke yake, atufuate wasaidizi wa sheria ili tuweze kumsaidia.
Yeah.
Halafu jengine, hivi sasa sisi wilaya ya Kati tumezungumza tu program ambayo tunataka tuifanze, tufanze mkutano mkubwa, tuwaite akina mama wote ambao tayari wametelekezwa na watoto, tuwaite waje watuambie shida zao, alafu sisi tufanze nini tunawasaidia, ili tuwaelekeze, we shida yako nenda hapa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo huo mpango tunao kuwaita akina mama waliotelekezwa na akina mama wajane.
Okay. Mimi niwashukuru sana kwa kuja na kuja kutupa taaluma hii, na inshallah kwenye uhai na uzima msisite tena. Yaani kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi.
Kweli.
Matumaini yangu kwamba mtakuja tena kwa ajili ya kuja kutupa taaluma. Tulikuwa tujui kwamba ni kwa kiasi gani mnawafikia, mnapatikana vipi, lakini leo nafikiri tumeanza kuyajua kidogo kidogo.
Inshallah.
Shukran sana mtazamaji, ndio tumeweza kukamilisha na wageni wetu hawa ambaye tulikuwa na Bwana Alhaji, lakini pia Bi Sabah ambaye kutoka wilaya ya Kati hiyo, amezungumza mambo mengi na mifano anuwai kabisa ambayo umeweza kuyasikia, na pamoja na yote mada yetu ilikuwa ni nafasi ya watoa huduma za msaada wa kisheria katika kuwafikia wananchi, na je, ni kwa kiasi gani basi umepata kujua msaada huu unaweza kukufikia wewe ama na mimi pia kwa pamoja, kwa sababu sote tunahitajia sheria.
Sawa sawa.
Na mkalimani wetu ni Bwana Heri Mohamed Simai, lakini pia wataalamu ambao wamekuja hapa kama nilivyokuambia pale mwanzo ni Bwana Alhaji, lakini pia na Sabah Bakari Hassan, yeye pia ni mmoja katika wageni ambao nilikuwa tuko nao hapa na tumezungumza vizuri tu. Mimi naitwa Malik Shahrani, cha ziada mimi sina, lakini nimshukuru pia mwanamke ambaye the first lady niliamka naye hapa Bi Sauda Mkalokota katika kipindi hichi tangu asubuhi hii ya leo, na wale makamera men pamoja na mchanganyi picha women, nimzungumzie Kado pamoja na si wazuri. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa heri, ukarimu wa mwambao.